Captain Otoyo. Karibu Otos. Karibu Captain Otoyo. Karibu Captain. Welcome Captain.
Asante.
Karibu Captain.
Asante.
Chairman yuko karibu.
Asante sana.
Yes.
Unajua imebidi ni land ndio baba a take off.
Uh-huh.
Watu wa nyumbani lazima tuwashughulikie kwanza ndio tubakie na wageni. Nikitoka hapa natoka na Mudavadi, pesa mfukoni mpaka kwake nyumbani.
Karibu sana Captain.
Asante sana.
Ya watu wako hawa.
Asante. How are you? How are you? I have just landed. I have just. So nice to be here. Yani niliposikia Jaduong Gideon, you are running, nikasema mama yangu. Unajua watu, mzee Moi alisema tutamtamani. Wangapi wanatamani Moi? Kama unamtamani Moi, clap once. Niliposikia kijana ana run nikasema ndio hii sasa. Unajua ni KANU fresh. Mzee alikuwa kwa KANU ile ya zamani. Huyo baba yako ndio nimekuwa naye maisha yangu yote. Mimi ile mwaka baba yako anaapishwa na mimi pia ndio wazazi wangu wananiapisha. Tunapelekana hivi kabisa. Mzee Moi nimemuona maisha yangu yote nikikua kuanzia huko mpaka hapa juu. Mzee alikuwa anapita. Anapitia kwa shule yenyu, si ati anakuja kwa shule yenyu, anapitia kwa shule yenyu. Masomo hiyo asubuhi yote, kila mtu kwa barabara. Sasa ni kufurahisha, ni kuimbia mzee. Sisi wana wa Nyayo, sisi wana wa Nyayo, Nyayo, Nyayo. Halafu mzee anatokelezea gari yake inatokelezea huko ya kwanza 99 ile imeandikwa presidential escort. Hiyo ikifika mnaiacha ipite. Halafu mna block sasa barabara. Sasa mna block barabara. Sasa muziki inapanda juu kidogo. Sasa ni kuentertain mzee. Tawala Kenya, tawala. Ah, rais. Tawala Kenya. Unaongoza vyema. Alafu ikute Adhiambo amebarikiwa vizuri, anataka kutingisia Moi. Unajua mzee alikuwa anapenda watoto, si watoto, watoto. Alright. Mzee akimaliza, akifika hapo tukishamwimbia anatuhutubia, akimaliza hotuba yake tu hivi anaingia kwa mfuko anatupea. Kama saizi vile unaona nimewa entertain hivi, ingekuwa ni mzee alikuwa hapa. Sijui kama mnanipata. Nimeenda. Asante sana. Nakwambia ilikuwa na raha sana. Ilikuwa na raha sana. Jamani, nasema ukiingia hivi tu, kitu ya kwanza ambayo tunakuomba jamani ufanye, toa CBC. Tuondolee CBC kabisa. Walimu wanafanya biashara na sisi. Mtoto anaandikiwa akuje nyumbani, akuje kwa shule na majani, sukari na mkate. Huyo mwalimu anapanga kufanya subject gani? Mwalimu mwingine anaambia watoto wakuje na Jameson na Black Label na Viceroy ya kufundisha watoto madhara ya pombe. Practicals watafanyia staff room. Walimu wanatumaliza. Kakamega walimu wote watoto wakuje na unga na kuku. Na unajua vizuri unga ikifika Kakamega, ikionekana hivi tayari unashtukia maji imewekelewa jikoni. Maji ikiwekelewa jikoni unashtukia ugali ndio hii, ugali ndio hii iko kwa sahani. Mluya unajua ni mtu akiingiza mkono kwa sahani ya ugali mara moja tu nga, Atoe, unaona chini imeandikwa made in China.
Allah.
Na ndio ameanza. Jamani, jamani, jamani. Ukiingia tu utuondolee vitabu za CBC yenye umetuwekea sahi. Hatuelewi kitu. Turudishie vitabu za zamani yenye ulikuwa unasoma, una understand kitu. Kitu kama Read With Us. Turudishie Read With Us. This is Mr. and Mrs. The boy is, and the girl is, and the baby is. Hiyo ni rahisi. Na walikuwa na peti yao. Peti yao ilikuwa paka. Siku moja Peter alipoteza penso. Kumbe nyang'au imewekelea penso kwa masikio, haikumbuki iko wapi. Alitafuta penso, anauliza kila mtu, I don't know. Kila mtu, I don't know. Mpaka akafikia paka, akauliza paka, cat, cat, where is my pencil? The cat said, Thank you so much. Wishing you all the best in your ambition, Jaduong. Thank you so much. Asante.
Wapi makofi ya Otoyo? Aya, asante. Makofi zaidi ya Captain Otoyo. Wacha aondoke akienda. Kwa sasa ningeomba kwa sababu ya muda tuweze sasa kusonga na ratiba, na nataka kuwashukuru wote na nimuite Secretary General aje ndio aweze kutuendeleza na ratiba iliyosalia, aweze kuendelea na shughuli ya proposal na pia kutoka.